Habari za wakati huu, Mroni Twins Family, ni wakati mwingine tena uko nami Regina Joseph Mroni,
Pembeni yake Christina Joseph Mroni,
ama tuite,
Mroni Twins.
na kama kawaida kwenye kipindi hiki cha Ongea na Mroni Twins, lengo kuu ni kushauriana,
Kuelimisha.
kuelimishana na kusikiliza masuala mbalimbali ambayo yanaigusa jamii yetu. Kwa hiyo kwa pamoja tunashauriana, mwisho wa siku tunajifunza na kusongesha maisha. Leo kwenye meza yetu tuna mada inayohusu maadili. Right?
Tuko yes, maadili juu ya watoto wetu.
Yes.
Ni kitu gani ambacho kinapelekea mpaka watoto kutokuwa na maadili? Kwa sababu naamini mtoto wa leo ndiye mama baba wa kesho, sio?
Yes.
Ni kitu gani haswa?
Wow. Kuna vitu vingi sana vinavyochangia kubomoka kwa maadili kwa mtoto. Lakini mimi binafsi huwaga ninahisi kwamba
Sasa huwa tunawaza mamoja, na maana binafsi yako ni yako au na yangu?
si ndio utaniambia kama ni hiyo moja.
Okay.
Nikishakwambia.
Sawa.
Malezi, maadili yanaanzia nyumbani. Ina maana kumfundisha mtoto awe na maadili mazuri ili baadaye aje awe baba wa kesho, kila kitu kinaanzia nyumbani.
Nyumbani.
Ina maana wazazi au walezi wana mchango mkubwa sana kwenye kumsaidia huyo mtoto ili baadaye asiweze kuharibika, au wanachangia, wanaweza wakachangia. Ni nini chanzo?
Nafikiri kubomoka kwa maadili ya watoto kunaanza na wazazi.
Wazazi wenyewe, right?
Wazazi wenyewe. Yaani kwamba siku hizi fikiria kwamba kila kitu anaachiwa dada.
Ya mfanyikazi. Na huyu dada ametoka wapi?
Msaidizi ametoka kijijini huko ambako alikuwa na maadili yake.
Yes. Alafu mbaya zaidi msaidizi mwenyewe pia ni mtoto.
Naye ni mtoto. Sio ana miaka 10 na ngapi? 18. Wengine kuna watu
Umeenda 18 mbali sana.
12. Msaidizi wa nyumbani ambaye anamwachia mlee mtoto wako. Kuanzia asubuhi mtoto anavyoamka kujiandaa kwenda shule, dada
Yeah.
uniform, madaftari yake, chakula, amerudi nyumbani homework.
Dada. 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 Dada.
Wakati mwingine dada hajui kusoma. Anafanya tu kuuliza, ehe, umefanya? Umepewa homework, umefanya? Eh. Haya. Wakati mtoto anaamka asubuhi kujiandaa kuandaliwa na dada kwenda shule, wewe mzazi labda ndo unajiandaa.
Yeah.
Akirudi jioni, wewe haupo. Mzazi unakuta mtoto ameshalala. Kwa hiyo kila kitu ni dada.
Ina maana huyu dada ndo analea baba wa familia.
Ndio analea mama wa kesho.
Mama wa kesho na baba wa kesho.
Yaani mtoto akisha kula, kwanza chakula anawekewa mezani, anaitwa chakula kiko pale mezani. Akishamaliza kula, dada nimemaliza.
Nimemaliza.
Kwa hiyo dada atoe kikombe, dada atoe sahani, hiyo ni asubuhi, mchana, jioni.
Anainuka.
Mtoto hajui chochote kile.
Chochote kile. Na ajishughulishi kwa sababu alishaambiwa kwamba dada yupo kwa ajili ya kumsaidia.
Kwa sababu huyu mtoto tunaamini kwamba ndio baba baadaye au mama baadaye, si ndio?
Mama baadaye, yes.
Kama leo hawezi hata kujifunza kuondoa kikombe chake mezani, hivi kesho na kesho kutwa amepata mume,
Amepata mke. Ya, amepata mume. Let's say hata amepata mke. Na mke akaumwa.
wataishije ndani ya nyumba?
Hivi unafanyaje? Tuongelee tu wewe mwenyewe hapo, uko na mke wako, mko ndani ya nyumba wawili, hamna mfanyakazi. Then mke wako, partner wako ameumwa au amepata shida ambayo hawezi kuingia jikoni au kufanya kitu gani, kufanya chochote kile. Unafanya kitu gani?
Na watoto sasa hivi tumewalea. Kuna mwingine nilimuuliza mtoto, mbona ufanye hiki? Akaniambia, mama aliniambia hiyo ni kazi ya wanawake, nisifanye.
Inakuwa kuna kazi ambazo zinatambulika ni za
Hizi ni za wanawake, hizi ni za wanaume. Lakini kikubwa ni kwamba sisi wazazi tumejisahau sana sana sana. Kuacha mdada wa kazi afanye kila kitu, tuko bize, hujui mtoto amerudi saa ngapi. Yaani unaondoka, mtoto anachukuliwa na hizi shule siku hizi na school bus.
shule ya school bus
Mtoto anachukuliwa, inawezekana mama ndo anajiandaa hata hamjaonana asubuhi.
asubuhi.
Mtoto anarudi, wewe mama unarudi unakuta mtoto kashalala. Unaweza kukuta hata mnakutana weekend. Na hiyo weekend tukikutana,
Kila mtu yuko na simu yake.
My dear.
Siku hizi Instagram, Snapchat,
Yaani mnaweza mkakutana sebuleni, kila baba yuko pale, mama yuko pale, lakini kila mtu yuko hapa.
kila mtu, mtoto ana tablet, mama ana simu, baba ana simu, hamna mtu mwenye shida na mwenzie. Hawezi kujuzana kwamba nini leo ni kitu ulipata jambo gani, au hata jambo tu lenyewe la kumchukua huyu mtoto mdogo wa kwako wa kike ukamuogesha tu kama mama. Wakati mwingine kuna vitu unaweza ukagundua kama mtoto amefanyiwa, ametendewa vibaya, au kuna kitu kimeenda vibaya. Ni rahisi sana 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 kwa mama kujua na ukaanzia hapo. Imagine una mtoto hujui ngozi yake ikoje, anavaaje. Yaani wewe kila kitu umemwachia dada wa kazi.
Dada.
Sasa kwa watoto wetu wa kiume je? Na vitendo ambavyo tunavijua vinavyoendelea huko mtaani, mama hajui wala baba hajui. Ni kwa sababu wako busy wanasaka hela.
Na mtoto ameachiwa msaidizi, na msaidizi ndio huyo anaelea mtoto wako ili baadaye aweze kuwa baba bora.
Msaidizi
Unategemea kutakuwa na baba bora hapo.
hakutakuwa na baba bora. Ina maana tunarudi kule kule, inafanya kama kuzunguka, maadili yanazidi
Kwamba alichojifunza leo mtoto akikua, kesho utegemee ndio hicho hicho ambacho atakwenda kukifanya kwenye familia yake.
atakachokifanya kwenye familia yake.
Mimi nakumbuka zamani sisi ilikuwa ni wakati hivi kwanza zamani kwanza ulikuwa huna saa, lakini unajua chai ni saa ngapi?
Asubuhi breakfast, mchana,
Unajua mchana chakula cha mchana ni saa ngapi?
yeah.
Unajua cha usiku ni saa ngapi?
Yeah.
Si ndio ilikuwa hivyo?
Na tulikuwa tunakula wote pamoja,
Kwa wakati na wote pamoja. Na kukaa pamoja ndio pale utasikia mama fulani alinifanyia hivi, fulani alifanya vile.
au hotpot zimeharibu mambo.
Nafikiri hizi mahotpot zimeharibu mambo
Okay.
kabisa.
Hatukatai hizi device ni nzuri sana. Mtandao una mambo mengi sana. Mimi naupenda kwa kweli. Unafundisha vitu vingi na unajifunza kwa wakati mfupi na kuelewa vitu vingi. Lakini sasa je, kwenye hii smart tablet yako ambayo umemkabidhi mwanao,
Unajua ni kitu gani ambacho anaangalia humo?
umemwekea programu gani?
Tunaelewa ni vizuri ukafungua account kwa ajili ya mtoto. Na maana kama ni YouTube ama kama ni Google ama ni chochote kile unaweka ni kwa ajili ya mtoto. Kama kuna kitu akitaka kufanya ambacho hakiruhusu hiyo age ya mtoto, password au hiyo go ahead, Kwamba ni wewe ili uweze kuprove, kupitisha kwamba mimi ndio nataka mtoto aangalie.
Inamuomba password. Yeah.
Lakini hii ya kumwachia mtoto kila kitu, huku ndiko watoto wanakojifunza na mambo yanakuja kuharibikia hapo.
Mambo yanaharibikia. Yeah.
Na ukija shule, wakifika shuleni obviously lazima waelezane.
Wanaelezana.
Mimi niliangalia 1 2 3, mimi niliangalia 1 2 3. Kwa hiyo
Ina maana akirudi nyumbani kitu cha kwanza hata kama alikuwa hajaangalia
lazima atafute smart kwa wapi ili naye akafanyeje?
akaangalia.
Akagoogle search huko angalie ni kitu gani kiko.
Na jambo lingine ambalo tunalisahau pia, hawa wadada ambao tunaachia watoto. Dada akifika akishafanya kazi zake zote za msingi akimaliza, ni anaenda wapi?
Anakaa kwenye TV.
Kwenye TV. Hiyo TV anaangalia vitu gani?
Anajua mwenyewe. Telenovela.
Sisi tuliwahi kuwa na, actually alikuwa sio mdada wa kazi, alikuwa ni ndugu ambaye tulikuja kugundua kwamba ana dada wa jirani, mfanyakazi wa jirani anakuja naye nyumbani, anamleta na analeta mikanda hii ya ngono, wanakaa wanaangalia.
Sasa jiulize kama wanaangalia hawa watoto unakuta wamewapeleka wapi?
Hatuwezi kusema luckily watoto walikuwa ni wadogo, lakini suppose sasa una mtoto ambaye anaelewa.
It is very bad.
Kwa hiyo turudi wazazi, tutafute kamda kadogo.
Kila mtu ajue jukumu lake, kwamba jukumu la dada ni dada, afanye ya kwake, lakini hili linapofikia swala la watoto, kwa sababu jamani tukumbuke kwamba huyu ndiye baba mama wa kesho, na inavyoendelea hivi maisha yanayokuwa akiyaona kesho kutwa na kwenye familia yake ndio hivyo hivyo atakavyofanya.
Wa kesho ya ana portray the same same same.
Je, hii ni generation gani tunaotengeneza?
Tunatengeneza. Mpenzi mtazamaji, hayo ndivyo tunavyofikiria sisi, lakini je, wewe unafikiria nini au nini cha kufanyika, au unahisi ni jambo gani ambalo linaporomosha maadili kwa watoto? Hebu basi dondosha komenti yako hapo chini ili wote tuweze kuelimika na kueleweshana na kufundisha. Mwisho wa siku maisha yaende.
Na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube.
Kulike na kucomment na kushare na
Instagram pia tuko na page.
Yeah, so YouTube ni Mroni Twins, Instagram ni Mroni Twins, na pia tuko na page zetu kila mmoja wetu, Regina Joseph Mroni.
Ya kwangu ni Christina_Mroni. Na msisahau jamani kusubscribe,
comment na kulike. Asanteni.
Asante.